Igihe nariko nibaza,
Uliza, Roho wa Mungu akanipeleka kwa nabii Ayubu, akaniambia uende usome Ayubu 5 na mstari wa 19.
Mpwemu w'Imana ntwara ku muvugishwa Yobu, ngo genda usome Yobu 5 umurongo wa 19.
Biblia inasema kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya mateso yako wewe, Bwana anasema hivi, nitakuokoa na mateso saba, mateso sita, na mateso ya saba nitakukomboa nayo.
Bibiliya iravuga ngo kubera ubwawe wewe, kubera amagorwa yawe wewe, Uhoraho avuze nzagukiza n'amagorwa, amagorwa atandatu n'amagorwa y'indwi nzagukiza nayo.
Nikauliza uliza Bwana, kama mateso iko sita na ya saba utatuponya nayo, haya mateso ni mateso ya aina gani?
Sambasambaza Imana, nimba amagorwa ari atandatu n'iyindwi uzaducungura nayo. None aya magorwa n'amagorwa ameze gute?
Tukajikuta kwamba mateso ya kwanza ni mateso ya maisha.
Tuzisanga yuko amagorwa ya mbere n'amagorwa y'ubuzima.
Maisha imesumbua watu sana.
Ubuzima buragoye abantu cyane.
Kuna watu wanateseka na maisha hapa nje.
Hariho abantu bababajwe n'ubuzima hanze.
Kukula ni muujiza, kulala njaa ni kawaida.
Kurya guca igitangaza, kurara inzara ntibirasanzwe.
Mateso, mateso.
Amagorwa, amagorwa.
Kumbe piko mateso ya maisha.
Hariho amagorwa y'ubuzima.
Kuna watu wanateseka na maisha.
Hariho abantu bagowe n'ubuzima.
Ukimuuliza anakuambia acha, maisha hii masiku iko nguvu sana.
Umubajije arakubwira ati reka, ubuzima bw'iki gihe buragoye cyane, cyane cyane igihe korona yinjiye, abandi baduharuriye iminsi ati muzahera, muzapfa.
Surtout wakati corona iliingia, wengine walituhesabia masiku, wakasema maroho mtaisha, maroho mtakufa. Tukasema pamoja na Bwana hatutakufa.
Turavuga ati hamwe n'Uhoraho ntituzapfa.
Kama Bwana amekufa, na sisi tutakufa.
Niba Umwami yarapfuye natwe tuzapfa, ariko nimba akiri muzima ni ngombwa tuzaroranirwa mu bintu byacu byose, tuzaroranirwa, tuzaroranirwa.
Lakini kama angali mzima, lazima tutafaulu katika mambo yetu yote, tutafaulu tu, tutafaulu tu. Sasa tulipoamini hivyo, tukajua kwamba mateso ya maisha haitatupiga fasi.
Rero twizeye uko, tuca tumenya ngo amagorwa y'ubuzima ntiyazadutwara ahantu.
Maana Zaburi anasema 34:19, asema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamuokoa naye yote,
Zaburi yaravuga 34:19 ati amagorwa y'umunyakuri ni menshi, ariko Uhoraho amukiza nayo yose,
yote, bila hata moja kuweka kando.
yose, nta n'imwe rica mu ruhande.
Atakuokoa vile vile na mateso yako yote.
Azagukiza uko nyene n'amagorwa yawe yose.
Hiyo ndio ombi langu kwako, ombi langu kwako, akuokoe na mateso yote ya maisha.
Isengesho ryanje iwacu agukize n'amagorwa yawe y'ubuzima.
Tukaona mateso ya pili ni mateso ya mwili.
Tubona amagorwa ya kabiri ni amagorwa y'umubiri.
Hiyo mwili unavaa ikigonjwa wala ukiumia, unateseka.
Uwo mubiri wambaye urwaye cyangwa ubabaye uca ugorwa.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Maana Ayubu aliteseka na majipu,
Ayubu yagowe n'ibihute,
majipu ikampiga, unajikuna mpaka mikono haiwezi, mpaka anaanza kukuruta na kitu,
ibihute biramukubita, uriyagaza n'amaboko ntagishoboye, ugatangura kwikuruta n'ikintu,
kipande cha chuma.
igipande cy'igicupa.
Ilikuwa ni mateso makubwa.
Byari amagorwa ateye ubwoba.
Naambia mtu mmoja yuko hapa jioni ya leo, afya yako haitakuponya tena.
Ndiko mbwira umuntu umwe ari hano, uno mugoroba ubuzima bwawe ntibuzoboba kandi
Haisuru resultat uko nayo.
ntacyo bitwaye tufise.
Kuna watu wako na maresultat ya ukimwi,
Hariho abantu bafise inyishu za sida,
kuna watu wako na resultat za makansa, kuna watu wako na maresultat mabaya, afya zao ni mbovu, lakini mimi siangalii resultat za hao, naijua resultat ya mbingu ikija juu ya mwanadamu inampatia guérison totale, anapona totalement bila kubakia na magonjwa.
hariho abantu bafise inyishu za kanseri, hariho abantu bafise inyishu mbi, n'ibirabi cyane. Ariko jewe sindaba inyishu z'abo bantu, ndazi inyishu y'ijuru ije kubw'umwana w'umuntu, ikimuha ikimuha ukuri kose, acaronka gukira kose, atawusigaranye n'indwara.
Tuko na dada yetu moja, unaweza kushuhudia
Turafise muri wacu, urashaka kuza gushingira inama wa mwigeme.
ule dada, niliwaza atakuja dada Mignonne.
Nari nzi ko Mignonne aza kuza.
Haleluya.
Amen.
Sijui tunamjua kama Mignonne ule anakuyaka kila siku dimanche.
Sinzi ko tumuzi Mignonne ujya akunda kuza iminsi yose yicara hajya.
Huyo dada alikiaka kunyumba kwangu,
Ujya mu bwigeme yaje muhira kwa pasitori, aca mubwira ingorane yari afise.
akaniambia problema alikuwa nayo. Yaani alikuwa anafanya inaneko na senye.
Yagira umwaka wose ari mu butinyanka.
Nikaongea naye kirefu, nikamwambia kitu kidogo, Mungu wetu atakusaidia.
Nca ndavugana nawe gato. Ico ni ikintu gito, Imana yacu iragufasha, kubera y'ingorane nyinshi cyane, ariko iyo yaramugoye, kandi yashaka bajya kumubaga.
Alikuwa na matatizo mengi sana, lakini ile ilimtatiza na alipenda wende bamopere. Nikamwambia ile siku usiku, Mungu akanionyesha alikuwa na vita kubwa kabisa.
Ndamubwira ujya munsi mw'ijoro, Imana yereka ko yari afite intambara nini.
Nikakuja kumwambia mchungaji, nikamwambia sana, napenda ule dada akiwe kanisani, tumkamatie zamu na nimwache mikono yako, tuendelee tunamwombea tu.
Ncaza kubwira umwungere, ndashaka kujya mwigeme aza mu rusengero kubera tumufatire izamu, kandi musige mu biganza byawe, tubandanye tumusengera.
Tukamwambia alikuja kanisani, Alifuata maombi kisi mchungaji alimwambia, na leo hii Mungu alimfanya neema, sante yake iko normal.
Tuca turaza Akurikira amasengesho nk'uko umwungere abimubwiye. Ubu Imana yamugiriye ubuntu, ubuzima bwiwe bumeze neza.
Hatuko na Mungu wa kubahatisha.
Ntidufite Imana y'igihamana,
Hatuko na wazee wa kuuliza.
ntidufite abatama tubaza.
Unajua kuna wale wafumu wanaulizaka, asema wanda kuulizia wazee.
Urazi bajya bapfumu barabaza ngo reka ndakubariza abatama,
Hamyawahi kwenda kwa wafumu.
ntimurigere kujya ku bapfumu ngo reka turakubariza abasogokuru.
Anasema ngoja tutakuulizia wazee. Sie hatuna haja ya kuuliza wazee.
Twebwe ntitwifuza ibyo kubaza abasogokuru.
Tuko na mzee wa siku, baba wa miaka, akisema anasema, akitenda anatenda, akizihirika anazihirika.
Dufite umutama w'iminsi, umupapa w'imyaka, avuze avuze, akoze abakoze, akoze aba yiyerekanye.
Wewe jifungue tu,
We niwibohore gusa,
atakuponya
aragukiza,
na usumbufu ya mwili yako inaweza isha
kandi n'amagorwa y'umubiri wawe arashobora kurangira
kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu.
Naanza ona watu hapa
Ndatangiye kubona abantu hano
wenye wanapona saa hii.
abariko barakira ubunyene.
Naanza ona watu
Ndatangiye kubona abantu
wenye sante zao
ubuzima bwabo cyangwa amagara yabo
ziko hatarini.
ziri mu kaga.
Mungu anasema atakuokoa na mateso ya mwili.
Imana ivuze azagukiza n'ayo magorwa y'umubiri.
Au kusikia mzuri, atakuokoa na mateso ya mwili.
Ntiwabyumvise neza? Azagukiza n'ayo magorwa y'uyu mubiri.
Tukasema mateso ya tatu yenye Ayubu alitueleza ni mateso ya nafsi.
Turavuga amagorwa ya gatatu ayo Ayubu yatubwiye ni amagorwa y'umushaha.
Shetani au adui anaanza nafsi ya mtu,
Satani cyangwa umwansi atangura kwica umushaha w'umuntu.
nafsi.
Umushaha.
Na nafsi ikifa
Kandi umushaha upfuye uba utari umuntu.
unakuwa hauko mtu. Hiyo nilihubiri sana kwa nguvu,
Ibyo nabivuze cyane mu nkomezi, sinshaka kubisubirayo.
sitaki kurudia huko. Nikasema mateso ya nne ni mateso ya bunyumba.
Amagorwa ya kane ni amagorwa yo mu rugo.
Bibi ya Ayubu anamwambia
Umugore wa Yobu aramubwira ngo wakoze icyaha, tuka hama wipfire.
ulitenda dhambi, kufuru na ujifie. Na mandoa za mingi tuko na bafie wenye biko na marekete ya kuolewa
Kandi ingo nyinshi turafise abakobwa bafite imitwaro yo kurongorwa n'abahungu basaba ngo barongore, hariho n'abamama bari mu ngo bariko barondera umuryango wo gusohoka bakawubura.
na bagarso biko na nia baowe, na tuko na bamama biko mu mandoa biko wanatafuta mlango ya kutoka wakaikosa. C'est normal dans la vie.
Birasanzwe mu buzima.
Dada mwana niambia nishachoka na bunyumba.
Umukobwa umwe ati je narushe no mu ngo, iyo namenya ko ari ibitsina kujayo.
Ningioa kani hivi singeolewa. Mateso ya bunyumba.
Amagorwa yo mu ngo.
Nasema mzuri.
Mvuze neza,
Niko nakupa madokezo machache
ndiko ndaguha ibice bice bikeyi
ili ujue nini tulikuwa hemo hapa.
kugira ngo umenye ibyo twarimo muri iyi ndwi.
Tulikuwa na taa ya nguvu sana.
Twari dufise umwanya ukomeye cyane.
Amen.
Amen.
Amen. Nikaambia watu hivi, ukitaka kuoa wala kuolewa, uliza tena mara pili Mungu.
Ndabwira abantu nti ushaka kurongora cyangwa kurongorwa, baza kabiri kabiri Imana.
Usiende kuma formation na kuma information yenye unaona na macho.
Ntugende mu maforomasiyo n'inkuru ubona ku maso
Au nilimpendake iko na fosete,
ngo namukunze afite amafosete,
au nilimpendake iko na macho ya mnene,
ngo namukunze afite amaso manini,
au nilimpendake iko na matako ya mzuri.
ngo namukunze afite ubwicaro bunini.
Ile maraporo yote vile vyote c'est faux et archi faux.
Ayo maraporo yose, ibyo byose, ibyo ni ubusa n'ubusa.
Jua kilala na njala mara pili kwa mwezi, vile vyote vinaishi.
Araye inzara kabiri, bijya byose bica bihera.
Kisha ile mafosete utaipata wapi?
Ya mafosete uca uyaronkaye.
Tukasema ingine ni mateso ya watu.
Turavuga ibindi, amagorwa y'abantu.
Mtu anamtesa mwingine
Umuntu akagira umuntu kugorwa kubera uburyo.
kwa sababu ya hali. Hatuna vita mbili.
Nta ntambara zibiri dufise.
Vita kabambi tuko nayo
Intambara nkuru dufise ni iy'imfungurwa cyangwa inda n'ibyambagwa gusa,
ni ya chakula au tumbo na manguo tu. Hakuna viwili.
nta bibiri.
Pakikia kia tatu ni kingine.
Haje icya gatatu n'ikindi.
Tukaona ni mateso ya taifa.
Turabona ko ari amagorwa y'ihanga.
Mpaka sasa nimebaki na deni la kanisa.
Kugishitsa ubusigaranye ideni ry'ishengero.
Kuwafundisha aina tano za kulia.
Kubigisha uburyo butanu bw'amarira.
Aina tano.
Uburyo butanu bw'amarira.
Haleluya.
Amen.
Aina